Nipo na Nandy na kiukweli ni kupongeza kwanza kwa kufanya kitu kikubwa, na kuhusu mchango ambao ameweza kutia labda mkono Billnass ambaye uko kwenye nao kwenye mahusiano na yeye, kuna kitu gani ambacho ameweza kushare mpaka umeweza kufikia hapa?
Amenipush, nampenda, afanye kazi kwa bidii, namtakia kila la heri kwenye maisha yetu, awe kijana bora.
Lakini mama amesema kwamba utavishwa pete tena nyingine. Ni kweli?
Yeah, ni kweli.
Kwa nini?
Kwa sababu ile ilikuwa ni surprise, lakini kimila sisi watu wa kaskazini lazima tuvalishwe kimila. Kwa taratibu zote anazijua atafanya tena. Toka rangi kangu nakapenda.
Wow. Imekuwa siku kubwa sana kwanza. Kubwa sana, kubwa sana. Watu wengi walihisi ni harusi. Unafikiri kwa nini watu walihisi hivyo?
Kwa sababu walikuwa wanaona nimevalishwa pete na wakahisi wakiangalia na jina wanaona hii itakuwa ni harusi na nini. Kukosea kuwaza.
Wanazengo kwa Instagram watasema, bora angeolewa kwa sababu hiyo pete itakaa muda mrefu, itapita hata mwaka mzima.
Wasubiri, wasiniombe mabaya.
Wow. Imekuwa ni siku kubwa na mimi kwanza nimeshangaa na uwekezaji huu. Kuna watu wengi wamewekeza watoto wa kike kwenye vitu kama hivi lakini hawajafika. Yaani wanawekeza leo, siku mbili, siku tatu wamestop. Wewe kwako umejipangaje kwenye hili?
Naamini kwenye timu yangu hatujakurupuka kabisa, ndio maana hata wakati tunafanya marekebisho humu ndani tunapanga vitu, tumepanga kwa kuchagua sana na kuwa makini sana. Tunajua nini tunakitaka, hatujakurupuka kabisa. Yeah.
Okay, naona pia kwenye masuala ya nywele unazingatia sana kwako. Yaani kuna mionekano mingine unajitahidi lakini tukija kwenye nywele yani hatujaiona kasoro kwenye nywele. Always unakuwa smart sana kwenye nywele. Kwa nini kichwani sana? Unafikiri muonekano wa Nandy 90% mbebo na nywele?
Mimi ni brand ambassador wa nywele za Darling, kwa hiyo lazima uhakikishe kichwa changu kiko smart sana muda wote. Yeah.
Okay. Nataka nifahamu uwekezaji wa hapa umetumia kama kiasi gani, muda gani pia?
Kwa kiasi ni private, lakini kwa muda ni mwaka mzima.
Ilikuwaje rahisi? Nani alikuwa anakumotivate nyuma kwa sababu mwaka mzima ni muda mrefu pia, alafu leo ukaanza kuilaunch
Ukweli nisema biashara, yani I know how to handle biashara, naelewa ya.
hizi delivery ulikuwa unafanya pia. Sizioni sasa hivi stop after a time au
No, delivery yani haijawahi kustop. Tena katika mtu anaongoza kuuza kuku na kipindi hichi hamna kuku ni mimi. Wateja wangu hawajawahi kufeli kwenye hilo. Nimetangaza pale na nitakuwa na mafriji 200 za supermarket, maduka, mabucha, mafriji yenye brand yangu ambapo kutoka kuna nyama zote hadi pweza watakuwepo.
wow. Challenge mbili ambazo unaweza kushare na watoto wa kike hasa hasa fans wako ambao wanatamani kuwa Nandy, yani wao waelewe kuhusu wewe, umekutana nazo wanatamani kushare nao this.
Wafanye kazi kwa bidii. Kila kitu kinawezekana kwa hatua. Hamna shortcut kwenye maisha. Kubali kwenda na hatua na hatua. Ukikwama mahali ukirudi nyuma sema no, hapa nitasonga mbele, nitaenda tu.
Okay. Kwa nini pia NB, yani tuje kwenye jina la NB lilikujaje kwanza?
Nandy Bridal. Nandy Bridal. Tulikuwa tuna majina mengi tuliya propose kama 10, lakini mengi yamekuwa kwenye Kiingereza sana, mara top notch, sijui mara sijui house whatever. Tujataka kutumia tena wedding kwa sababu wedding blah blah wedding blah blah ziko nyingi pia. Kwa hiyo tukaamua kutumia tu NB kifupi, lakini kiurefu ni Nandy Bridal.
Utavihendo pia vilivyomo ndani, manake naona partition zimekuwa nyingi, yani huku moto umewekwa ma weaving, huku nguo, huku mavikao, yani vitu kibao, yani unaweza kana ukaingia ofisini ukawabiza huko ndani ukatoka usimalize kuhudumia baadhi ya watu. Utawezaje pia?
Mimi kuna namna ya kuwahudumia, lakini timu iko ya kuhudumia full. Ukiingia huku utahudumia, ukienda pale utahudumia. Yaani kila mahali kuna watu. Ni vyema mmekuja mmekuta hakuna wafanyakazi wako huko sio chini ya 60. Na kuna baadhi ambao wako kule. Nimemuonyesha tu receptionist wangu pale, lakini wafanyakazi ni wengi sana hadi wa mpishi yupo.
Kuna mtu atatoka nyumbani atasema mimi nataka leo akanihudumie Nandy. Yani at least kichwa changu leo kaguswe na Nandy. Pia wewe kuna kitu gani ambacho unaweza kukifanya wewe kama Nandy na unaweza ukafanya as bonus kwa wateja wako maalum, let's say?
Naweza kusimamia. Yaani naweza nikakaa hapa nikasema hii makeup hii inatakiwa iwe hivi, nywele zinatakiwa ziwe hivi, nguo yake inatakiwa iwe hivi. Yaani mimi niko very sharp on that.
Kuna msuko wote ambao Nandy anaweza akausuka, let's say akamweka mteja chini akamsuka akachezea kichwa?
No, siwezi, ila naweza kusimamia, yani kwamba nataka iwe hivi, nataka iwe hivi.
Kwa hiyo chochote ambacho kitafanyika ni mgongo wa Nandy, Nandy atakuwepo on that.
Yaani lazima.
Lazima.
Utajigawaje pia? Una muziki, una tour, una vitu kibao. By the way, mimi nafahamu tuna vitu vingi sana. So utawezaje pia kujigawa?
Najigawa, ndio maana kuna timu. Wakati ambapo sipo, simu zitahusika kwa sababu oda ya kitu chochote lazima ianze kwangu ishuke chini. Kwa hiyo nitakuwa najua nina oda ya maharusi wangapi na oda ya watu kadhaa wangapi, kuna nini, kuna nini na kuna nini. So I will know how to handle.
Kidogo niguse kwenye muziki wako kwa sababu mimi inakuwa kazi sana kukupata. Lakini kwanza nikupongeze. Kulikuwa na show za One Music African Fest. Artists wakubwa tu in the world walikuwa wanapata nafasi ya kushiriki pale. Na ni mmoja pia kwa anapata nafasi. Nijue tu kidogo jinsi gani una feel kuwawakilisha watoto wa kike East Africa.
Na feel vizuri, na feel vizuri sana. Sasa watoto wa kike wengi tunafanya vizuri sana sana. Yaani mno, tuendelee kukaza. Next time tutakuwa watatu wanne, tunawakilisha kama wenzetu ambao walivyokuwa wengi. Lakini at least anapatikana hata mmoja ambaye anaenda kuwakilisha, ni kitu kizuri.
Pia kuna namna utawashika mkono. Uliwahi washika mkono kwa show kubwa ambayo uliwahi kuifanya watoto wa kike, ilikuwa tour kubwa sana. Kuna namna pia umejipanga kuendeleza vile au umebidi discourage na sababu fulani fulani hapo nyuma?
Hapana, mimi kuna watu ambao nashirikiana nao mpaka leo. Unajua kushirikiana sio lazima uonyeshe kwenye media au labda nje kwamba no, kuna watu ambao tunaongea, tunapanga vitu, tunashirikiana. Kuna watu wana album zao watazitoa, nimo ndani. Ni moja ya ushirikiano.
Okay. Mimi sijawahi kumuona Nandy amekaa Nandy, Harmonize, Alikiba at the same time, at the same place, at the same table, lakini ilikuja ikatokea rais aliweza kuwakutanisha kwa pamoja. Na mbile moment vile ulifeel, ulijisikiaje, ilikuwaje, uliongea nini?
Ilikuwa vizuri. Kwa tuna enjoy nyimbo zinazoimbwa na wasanii wengine mbalimbali. Hivyo nilijisikia vizuri ya.
Kuna chochote ambacho kimeendelea pale katikati kwamba labda kuna mipango ipo?
Haikuwa rahisi kuongea mipango pale kwa sababu tumeconcentrate ni pale, lakini tuli have fun.
Okay. Msanii wa kike wewe ni Nandy. Kuna wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana, wanapenda sana mziki na nini. Unajisikiaje rahisi kumfahamu Nandy moja kwa moja, kusikiliza ngoma zake moja kwa moja? Nataka tu ushare nafasi wako.
Ni furaha kubwa, ni furaha kubwa mheshimiwa kujua nyimbo zako na kukufahamu kama kuna msanii anaitwa Nandy. Ni furaha kubwa sana.
Na hao unajibehave, manake kufahamika na rais kuna namna vitu vingine unaweza kuviacha kwa sababu tu rais ananifahamu. Jinsi gani unaishi, jinsi gani unajilinda na nini?
Yeah, so kujilinda sio lazima tu kwa sababu rais anakufahamu. Ni wewe mwenyewe tu kwanza uelewe thamani yako na uanze kujibrand na kujishape wewe kama especially kwa wanawake. Yeah, afu mambo mengine yanafuata.
Cha mwisho wakaribishe watu ambao wanatamani kufika hapa.
Karibuni jamani, ni Mbezi Shoppers, barabarani kabisa, ukipita hii barabara Shoppers, utaona bango liko kabisa barabarani linaitwa Nandy Bridal, linakuelesha mshale, ukishuka chini utakutana na gate na jengo, then karibu tukuhudumie.
NB nyingine lini ambayo ni ndoa?
Very soon.
Kutueleza NBNB na tulikuwa hatujui ni kitu gani. Basi tumkaribishe, anayo machache ya kutujuza. Karibu sana.
Asante. Mambo zenu? Poleni kwa kusubiri na nashukuru. Nianze moja kwa moja bila kupoteza muda. Karibuni nyote, naomba mjisikie huru na mpo nyumbani kabisa. Naomba kutambua uwepo wa mamangu mzazi, waandishi wote, wasanii, ma MC, wafanya biashara wenzangu, media tofauti tofauti, karibuni sana. Kwanza kabisa naomba niwashukuru nyote kwa kuja. Ninaamini kila mmoja hapa ana jambo la kufanya, lakini nilipoalika wengi wenu mmenikubalia, mmekuja na mmependeza. Naomba kuwaambia najisikia mwenye furaha sana sana. Furaha yangu ni kubwa kwa sababu kuna binti ambaye kwa miaka 5 iliyopita alikuwa akilala usiku anaota ndoto, na ndoto zenyewe zilimfanya ashindwe kuendelea kulala bali kuamka na kwenda kuzifanya kuwa kweli. Binti huyo si mwingine ni African Princess ambaye siku ya leo amewalika hapa kwa unyenyekevu na kwa furaha kuwatambulisha safari mpya ambayo anakwenda kuianza. Karibuni sana mabibi na mabwana, hapa tulipo ni ofisi za Nandy Bridal. Kwa kifupi sana, Nandy Bridal ni kampuni mpya Niliyofungua ambayo itakuwa inajihusisha na huduma zote zinazohusiana na harusi. Kwa maana hapa utapata kuanzia harusi, send off, kitchen party, baby shower, bridal shower, yani event yoyote ile. Tutakuwa na huduma za mavazi yote harusi, kuanzia bibi harusi, bwana harusi, maids, wazazi na wageni waalikwa ambao watapendelea kuja kushona. Kuna saloon, kuna makeup, kuna kusingwa, sijui kuna kama ni watu wengi wanajua maana ya kusingwa. Kusingwa kwa mabibi harusi wengi wanaelewa kwamba kabla ya kufanya harusi bibi harusi anakuwa anasingwa siku 3 kuwekwa mwili wake sawa na vitu kama hivyo. Kuna decoration, namaanisha mapambo, tuna pamba ukumbi mbalimbali. Tunapamba sio tu harusi, hata ukiwa na birthday, baby shower, bridal shower, hadi kwenye makampuni. Tunafanya catering, najua watu wanaelewa maana ya catering, ni huduma ya chakula na sio tu maharusi, tunafanya popote pale ukiwa na birthday, ukiwa na chochote kile, hata nyumbani kwako unataka kufanya delivery tunafanya. Kuna production kwa maana ya sherehe yako kufanyia kumbukumbu ya picha na video. Tutafanya coverage nzima. Kwa kifupi ni Nandy Bridal. Unachagua unataka nini, ukija